Ya uchumi wa bluu.
Sawa, kwingineko nani, ni wazi kwamba Lipumba hatagombea tena urais. CAF wamepata mgombea urais.
Yeah.
Ni baada ya muda mrefu kweli kweli, eh?
Tangu 95.
95. Kama Lipumba ametake rahisi sana hivi. Ndio hamna mchongo. Yaani kulikuwa hamna mikwaruzano.
Of course hata wakati wa
Anamtakia kila laheri kabisa.
Amekubali.
Yaani imekuwa nyepesi sana hii.
unajua Lipumba cha kwanza hakuonyesha nia ya kuchukua hata wenyekiti wa CAF.
Nakumbuka ndio.
Alikuja kubadili gia mwishoni kabisa. Tena hata wakati achukua fomu ya kugombea wenyekiti hakuonyesha. Watu walishtukia jina ili hapa akashinda.
Na akashinda.
Mgombea urais wa CAF sasa hivi anaitwa Samandito Gombo.
Samandito Gombo.
Ambaye ndio mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi, pamoja na Hamad Masudi ambaye ndio mwenza.
Lakini nimeona kuna mpango nafikiri wa kuunganisha vyama kati ya Chaumma na CUF.
Ya, nimeona wamekubali, wanataka namna ya
Wanataka hiyo negotiation. Kuna maeneo fulani wakubaliane kama vyama kati ya CUF na Chaumma kutengeneza nguvu ya pamoja.
Chaumma. Sawa sawa.
Sasa je, watamuunga nani? Wanamuunga huyo nani anaitwa?
Samandito
Wanamuunga Samandito au wanamuunga Salum Mwalimu?
au Salum Mwalimu.
Na kwa mfano hoja Salum Mwalimu naye nimeona watu wengi wamejenga hoja kwamba hakuwahi kushinda kune jimbo. Ni mwanasiasa ambaye ukimtazama hata kule ambapo upande anaotoka Zanzibar, napo kuna chama kikubwa kama ACT Wazalendo, sawa, lakini vile vile ushawishi wake kune siasa za mikakati kuweza kushinda. Kwa hiyo wengi nimeona wanajaribu kuwa identify hizi quality za hawa wagombea, kwa sababu hiyo nayo ina matter kuna uchaguzi. Mgombea huyu ni mgombea ana sifa zipi, ana historia gani ya kisiasa, ashaye kuleta mafanikio gani?
Sifa pekee ya Salum Mwalimu ambayo inasemeka kirahisi tu, mgombea mwenza uchaguzi 2020 ambaye ingetokea la kutokea ndio ungekuwa makamu wa rais.
Nasema hivi. Nasema hivi,
Uzoefu.
nakuelewa. Yaani hoja msingi ni kwamba, yani kwa mfano ukiangalia wagombea wengi kwa mfano wa upinzani. Sawa.
Sawa, tutakuja kuendelea vizuri kuzungumza kuhusiana haya. Najua mengi yameandikwa pia kwenye magazeti. Tutakuja kuendelea kuyachambua vizuri sana kutokea hapa kwenye Supa Breakfast. Hii ni Morning.